Mwanamke wa Shoka 2021.
Sasa waoneshe.
Siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu 2021, EFM pamoja na TVE kupitia kipindi cha Uhondo tulizindua kampeni yetu ya Mwanamke wa Shoka pale makao makuu ya DSTV Tanzania, huku kauli mbiu yetu ikiwa sasa waoneshe, kwa kushirikiana na DSTV, Coca-Cola na Bwana Sukari.
Sasa waoneshe.
Tupo Mbagala Zakhem na kama unavyoona shamra shamra zinaendelea hapa. Hii ni Nje Ndani ambayo inasimamiwa na kipindi cha Uhondo cha EFM Radio, na huu ni msimu wa mwaka 2021 wa Mwanamke wa Shoka. Kutakuwa na activity mbalimbali katika msimu huu ikiwemo hii ya Nje Ndani ambayo lengo ni kuwaonyesha ama kuwapa fursa wanawake kutuonyesha kile kitu ambacho wako nacho. Kutakuwa na activity nyingi kama nilivyosema, tutakuwa na challenge ya kupika chapati leo hapa hapa kwenye Nje Ndani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali ikiwepo Dogo Balaa, Maua Sama, Kivurande. Yote hayo ni kwa ajili ya kumpa mwanamke fursa au tuweze kumwezesha mwanamke aweze kutuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho. Iwe ni kuuza chapati, iwe ni kuuza ubuyu, iwe ni kuuza karanga, iwe ni mwanaharakati. Wewe ni mwanamke wa shoka, wewe ni mwanamke wa shoka ambaye unajituma, unachakarika kila siku, unapambana kwa ajili ya familia yako. Ukitaka kuhakikisha unapata yote ambayo yataendelea leo hapa kwenye Nje Ndani, hakikisha unaungana na mimi Kimi mpaka pale tutakapofika mwisho. Dina Marios ndio anaongoza kampeni hii ya Mwanamke wa Shoka, na tulipata fursa ya kuongea naye machache kabla shughuli nzima haijaanza, akituelezea je, kuna mabadiliko gani kwa mwaka huu ndani ya Mwanamke wa Shoka ukilinganisha na miaka mingine ambapo kampeni hii imekuwa ikifanyika.
Unajua siku zote matamasha yetu ya wanawake tunayafanyia kwenye kumbi kubwa za kisasa. Wanawake wanalalamika hatuwafati huku kwenye maeneo yao mtaani. Kwa leo tumekuja mtaani hapa Mbagala Zakhem na tumewatengenezea kisasa, hatujawawekea ile oya oya kimtaa, hapana. Waweze kuexperience ile ambayo hata wanawake wale wanaokujaga kwenye makumbi vile wanacho experience na wao wa experience. Kama unavyoona masponsa yetu wamefanya setup nzuri hapa, setup nzuri, kuna mpaka red carpet, watapiga picha kwenye red carpet. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya kwanza, na mwezi huu mzima na mwezi wa tatu wote na huu wa pili leo ndo tumeanza, tutakuwa tunaenda mitaa mbalimbali katika wilaya zote hapa Dar es Salaam. Lengo ni kuona wanawake wanafanya nini, watuoneshe, si ndio tunasema sasa waoneshe, tuwaone wanachokifanya na tushare story zao, lakini pia changamoto zao. Na unajua maisha ya kimtaa mtaa, mitaji yao inasumbua na nini. Kwa hiyo tuone tunaweza kusapoti wapi kupitia sponsors wetu na sisi wenyewe kama EFM. Kwa hiyo kila mmoja ana hadithi yake kwamba toka amesikia neno mwanamke wa shoka limemsisimuaje mpaka ameamua kwamba jamani, hebu na mimi sasa nifanye jambo, mbona wanawake wenzangu wanafanya. Kwa hiyo hiyo miaka yote wanawake waliofanya vitu vingi ni wengi sana. Ndio maana safari hii tunaendelea kutoa hamasa kwa wale ambao bado waonyeshe uwezo, ujuzi, chochote ambacho anakifanya.
Ni kitafunwa maarufu sana katika familia zetu. Chapati inaweza kuliwa asubuhi, mchana au hata jioni. Lakini chapati hiyo hiyo inakuwa chanzo cha mapato kwa baadhi ya wanawake ambao wanapika na kuuza na chai. Kwa kutambua hilo basi, Nje Ndani iliandaa Chapati Challenge ambayo iliwakutanisha wanawake wanne ambao ni wazoefu katika upishi huo kushindana kupika chapati. Kila mshiriki alipewa namba na kila mmoja alitumia ujuzi na uzoefu wake kuhakikisha anakuwa mshindi.
Yaani chapati unachemsha maji ya moto. Yaani hiyo ni hiari, unachemsha maji ya moto, unachemsha mafuta, alafu na hiari yako unaweza ukatia iliki, unachukua na mafuta unachanganya, unakanda kwanza, alafu na unaiacha kama dakika 2, alafu unakata, unaweka mafuta juu, alafu ndio unaanza kupika.
Napasha mafuta, kishapasha mafuta naweka kwenye ngano, naweka chumvi, napasha maji kidogo ya moto, naweka, nikisha kanda, natengeneza matongi, nikishatengeneza afu na vinyonga na vikunja.
Iliki inaongeza hamu ya kula, yani taste ya chakula. Unapoweka iliki hata mteja anapokuwa anakula anajisikia vizuri.
Sawa, kwa hiyo kwa siku huo labda unapata wateja wangapi?
Kwa siku mimi wateja wangu 50 kwa uhakika. 50. Ambao wanakuja kwa ajili ya chapati, kwa sababu chapati zangu ni laini, kwa hiyo wateja wangu wakija wanakuja kwa ajili ya chapati.
Wakati zoezi la kupika chapati likiwa linaendelea, tulibahatika kutembelewa na diwani wa viti maalum Mbagala, Mama Anna Shija, ambaye pia tulipata fursa ya kuzungumza naye.
Na wazungumzia wanawake wa Mbagala, hasa walio wengi wanawake wa Mbagala ni wahangaikaji, ni watafutaji, sio wanawake ambao tu wamekaa majumbani kusubiria. Hapana, wanajihangaisha kwa namna moja ama nyingine, kwa kila mtu kufuatana na uwezo alionao, mtaji alionao na kile alichonacho yeye ambacho anaona kabisa akikifanya kitamuongezea kipato. Sio wamama wa kukaa nyumbani.
Na unaizungumziaje hii kampeni ya mwanamke wa shoka ambayo inaandaliwa na EFM na TV?
Hii kampeni ya mwanamke wa shoka mimi naizungumzia kwa upana wake. Ni kampeni ambayo mimi naiona iko kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na inahitajika, na wanawake wanahitaji kutambuliwa. Sasa kwa kupitia hii kampeni ya mwanamke wa shoka ndipo hao wamama, wanawake hao watakapoweza kutambuliwa na kujulikana kwamba na wao wapo katika jamii ya Watanzania. Lakini wasipoibuliwa, wasipotafutwa, hao wamama hawataweza kutambulika kama wapo. Kwa hiyo mimi naona hii kampeni ni nzuri, muendelee katika nchi nzima, Dar es Salaam, mkimaliza Dar es Salaam muende nchi nzima kuwaibua hawa wamama ambao wamekaa hawana watu wa kuwaibua, nyie ndio wa kuwaibua.
Kama diwani alivyosema kwa wanawake wa Mbagala ni watafutaji na wajasiriamali, baadhi yao walikuwepo hapa Mbagala Zakhem kwenye Nje Ndani kutuonyesha kile walichonacho. Tuwasikilize baadhi yao wakituelezea kuhusu biashara zao, lakini pia nini kiliwasukuma mpaka wakaamua kuanzisha biashara hizo.
Biashara yangu ni achari ya kulia chakula.
Unatengeneza kwa kutumia nini na nini?
Hii wanatumia nyanya, tangawizi, karoti, kitunguu saumu, kitunguu maji na chumvi na ndimu na pilipili. Biashara yangu ina miaka kama 12 ambayo nasomesha watoto wangu. Mimi ni single mother ambayo inanikimu mahitaji yangu mimi kama mama, watoto wanasoma kila kitu. Kwa hiyo na leo nilivyosikia Mbagala Zakhem yapo, nikabidi nije.
Nafanya kazi ya kushona mikoba. Mikoba ya kina mama, mikoba ya wanaume, pochi za kina mama na pia napokea wanafunzi. Yaani niliamua tu kujifunza mwenyewe, nikajinunulia mashine, nikaweka nyumbani, nikaanza kurekebisha tu nguo zangu mwenyewe, nikawa nashonea vipochi vyangu mwenyewe. Watu walivyokuwa wanaona jinsi ninavyotoka ninavyopendeza, nao wakawa wanataka. Kwa hiyo uhitaji ulivyokuwa mkubwa, na mimi nikaamua kufungua biashara yangu mwenyewe. Kwanza nikaanza kushona barazani, nikashona barazani, nikawa nalipa hela kidogo kidogo, baadaye nikaona biashara yangu imekuwa ni kubwa. Siwezi kuweka tena barazani, mashine siwezi kuziweka nje, zikawa mashine zinakuwa kuanzia mashine moja mpaka mashine zimekuwa 5 mpaka 6. Kwa hiyo nikaona tu nifungue frame yangu, nitafute mpaka na wanafunzi niwafundishe.
Ni kwa sababu napenda kutafuta, kupambana, alafu pia nikasikiliza EFM radio. Kwa hiyo jana nilikasikia kwamba kuna mkutano hapa wa wafanyabiashara, kwa ikabidi nije. Okay, hizi products zetu ni salama kabisa, hazina chemicals, zimetengenezwa kiasili na mmea wa aloe vera na pamoja na asali. Kwa mfano tuna dawa ya meno hii hapa ambayo ni natural, yani hii inasaidia kuondoa matatizo ya kinywa.
Kwa hiyo haina fluoride, ni salama kwa ajili ya watoto kutumia, lakini pia na watu wazima wenye matatizo yoyote ya kinywa. Na inaondoa kabisa harufu mbaya kwenye kinywa. Lakini pia tuna hii inaitwa aloe vera gel. Hii ndio inasaidia sasa kuondoa zile sumu ambazo zinaingia daily kwenye mwili, kwa kama ofisini zile ACs, vyakula tunavyokula, sumu zinazoingia kwa njia nyingi sana kwenye mwili, inasaidia kuondoa, lakini pia inasaidia kupunguza uzito.
Mwanamke wa shoka ninayejua mimi, mwanamke mchapakazi, mwanamke anaojiamini, mwanamke anaopitia misukosuko ambayo hata mimi napata misukosuko hiyo. Na miaka kama 10 mimi niko mimi na watoto wangu, mimi kama mimi. Kwa hiyo misukosuko ya mwanamke naipata.
Hongera wanawake kwa kazi nzuri mnayofanya, na nyinyi hamko nyuma kiuchumi mnapambana.
Haya sasa, zoezi la kupika chapati likakamilika na muda wa kumpata mshindi ukawadia. Alikuwepo mwigizaji mkongwe Muhogo Mchungu ambaye ndiye alisaidia katika zoezi hilo. Kilichofanyika ni kwamba alionja chapati kutoka kwa kila mshiriki kutokana na namba walizopewa, na yeye alitaja namba ya mpishi aliyepika chapati nzuri kuliko wengine.
Chapati ndio uwezo umpishi ulipofikia, lakini sio mbaya, sio nzuri, lakini sio ukandaji wa chapati. Kwa sababu kwanza ukandaji wa chapati unaushika unga kwanza, unaangalia unga ukoje. Kwa hiyo ule ugumu wa unga ndio kufanya wewe uongeze ukandaji wako. Ehe. Alafu chapati haikandwi na chumvi tu, unatakiwa tena ladha ya sukari kidogo ili ibadilishe ladha fulani. Mimi nimeanza kupika chapati niko mdogo sana. Chapati imenilelea watoto wangu. Baba yao amekuja kuniacha, lakini watoto wangu wamekuwa sababu ya chapati. Tuseme mama lishe kwa ujumla, ndio watoto wangu wamekuwa kwa sababu hiyo. Umeona? Kwa hiyo kwa chapati niko vizuri, sijisifu. Lakini si chapati tu, hata mandazi niko vizuri. Namshukuru Mungu.
Wanawake wa shoka, wamama wachapa kazi.
Lakini pia kuna mdau mkubwa wa EFM pamoja na TVE ambaye alikuwepo hapa kwenye Nje Ndani. Yeye ni mwanamke mjasiriamali mdogo tu anayeuza kachori.
Kwanza mimi ni mwanamke wa shoka. Leo nimewaletea kachori na napika biashara nyingi. Sema leo nimebeba kachori kwa sababu sijaweza kubeba zote. Napika miogo, chipsi na viazi vitamu. Biashara hii nashukuru imenisaidia vizuri kwa sababu na watoto wawili na kila siku lazima wapate hela ya shule kutokana na hii biashara yangu. Madaftari, uniform, yani kila kitu cha shule kwa kuhusu watoto wangu na wanakula. Nashukuru inanisaidia.
Kwa kuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Uhondo na vipindi vingine vya EFM Radio, Dina Marios pamoja na timu yake ilibidi imuungishe kwenye biashara yake ya kachori, ambapo alizinunua zote na zikagaiwa kwa baadhi ya watu waliojitokeza hapa.
Yani kwanza nashukuru sana EFM, nashukuru TVE, nashukuru kipindi cha Uhondo wakina Dina Marios. Wao ndo yani mimi nimejulikana kutokana na kipindi cha Uhondo kwa sababu mimi kila kipindi vipindi vyote nasikiliza, lakini Uhondo yani ndio mara nyingi sababu wanapendaga sana kutoa namba zao za message, ndio napendaga sana kutuma message, napenda kupiga simu, lakini vipindi vyote nasikiliza. Sport HQ nasikiliza, na Sport HQ sema wao message zao wanataka mpaka uingie kwenye yani mtandaoni, lakini wengine tuna simu ndogo, kwa hiyo tunashindwa kutuma message, lakini nilikuwa natamani vipindi vyote niwe natuma message ili watu wanisikie.
Kama kauli mbiu yetu inavyosema, sasa waonyeshe, mshindi wetu wa Chapati Challenge alituonyesha uwezo wake wa kupika chapati, na huyu hapa akituelezea machache kuhusu ushindi wake.
Kwa kweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nasema leo nimelala vizuri kwa sababu ni zawadi nimezopata sikutarajia. Nimeshukuru na hata wanangu wameona wamefurahi. Kwa sababu toka nimeishi maisha yangu sijawahi kupanda kwenye jukwaa, lakini leo nimepanda kwa ajili ya chapati. Nimefurahi sana na nawaambia wanawake wenzangu wasibweteke kusema mpaka wamtegemee baba tu.
Wanawake pia tunaweza. Washiriki wenzangu naambia tutukaze buti katika masuala ya biashara. Sio kwamba kwa kuwa mwingine ametoka mshindi wa nne akate tamaa, isipokuwa aongeze ubunifu katika biashara yake. Kwa kweli hili shindano ni zuri na mimi nimelipenda sana, kwa sababu kwanza linatupa hamasa, linatufundisha wanawake tuwe, yani tuhangaike, tuchakalike. Sasa mtu akikuona kama hivi, mimi mama ntilie pale nauza chai, nauza chapati, mtu anaona kama wewe mtu wa hali ya chini, lakini mimi mwenyewe ndo ninajua faida yangu nayoipata, wanangu wanaenda shule na maisha yangu yanaenda.
Waswahili hatuna shughuli ndogo, na hivi ndo tunavyoishi. Katika kila tukio letu hatukosi burudani. Sasa jambo la kufurahisha ni pale Maua Sama pamoja na Nyoshi El Sadat walipowanyanyua timu ya Uhondo kucheza wimbo wao wa Chuchumaa.
Kwenye kazi hizo Dina simlaumu sana, iko vizuri. Twende Dina. Sekta hiyo iko vizuri.
Mikono ya juu juu juu, mikono ya juu, mikono ya juu. Ale, weka mikono kichwani, mabegani, kiunoni, ale, paka chini, paka chini.
Computer the drama.
Chuchuma, chuchuma mama, chuchuma, chuchuma, chuchume, chuchuma mama, chuchume, chuchuma.
Sasa waoneshe.
Mchana ugali, dagaa, pilipili kwa mbali, mboga za majani, matembele au mchicha. Ndo Waswahili wanavyoishi hivyo.
Na huu ndio mwisho wa Nje Ndani ya Uhondo ambayo imefanyika hapa Mbagala Zakhem. Nikukumbushe tu kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba hii ni safari ya kuelekea mwanamke wa shoka mwaka 2021, ambapo ndani yake kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitamwezesha mwanamke kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. Na leo tumeweza kuona wajasiriamali wengi sana wanawake, tumeweza kuongea nao, tumeweza kusikiliza stori zao, na tumeweza pia kuona jinsi gani wanavyochakarika ili tu maisha yaende, ili waweze kulisha familia zao. Lakini pia ukiachana na hilo, tulikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo ile chapati challenge ambapo wanawake mbalimbali waliweza kupika chapati na tukazionja na hatimaye tukapata mshindi wa chapati challenge. Ukiachana na hayo, pia tulikuwa tuna burudani kubwa kutoka kwa wasanii mbalimbali wa Singeli pamoja na Bongo Flava. Alikuwepo MC Bala, alikuwepo Kivurande, lakini pia alikuwepo Maua Sama, ambao wote waliweza kutuburudisha katika tukio hili la Nje Ndani na mwanamke wa shoka 2021. Ulikuwa na mimi Kimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Natumai umejifunza mengi sana, natumai umeweza kuenjoy burudani. Tuonane tena panapo majaliwa. Bye bye.